Nitaomba kwa ridhaa yako tuwe na maswali machache, lakini niombe hata mimi nianze na swali moja mawili hivi ambayo yanasumbua sana huko mtaani, kwamba kwa nini tumefika hapa kama nchi. Tumefika hapa kama nchi, wanavyosema vijana, jambo kubwa watu kutekwa, watu kupotea na watu kuuawa, miili yao isipatikane. Yaani kwa mfano unakuta mtu anakwenda polisi, maelezo anayeyatoa, alafu baadaye ndugu zake wanakwenda polisi wanamwambia kwamba huyu mtu hajawahi kufika, wakati jana yake wameleta chakula kikapokelewa akala. Kwa hiyo sasa hili serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba watu hawataendelea kutekwa, watu hawataendelea kupotea na Watanzania watakuwa na amani. Akimwona polisi amkimbilie, kwa sababu tukiwa huko ugenini ukikutana na askari polisi ndio unayemuuliza njia. Lakini sisi hapa kwetu mtu akimwona polisi anaanza kujikagua, nina bangi, nimefanyaje? Yaani wakati mwingine unaweza ukawa una bangi lakini mpaka unafika kituo cha polisi tayari una bangi misokoto mitano kwenye mfuko. Kwa hiyo sasa tunabadilishaje hii sura ili kuhakikisha jeshi la polisi na kama wapo watu wanaoteka wakashughulikiwa. La pili, uchaguzi. Hii ni sehemu ambayo imeleta machafuko makubwa sana. Chadema, kwa sababu hii ni nchi ya Watanzania, umesema ni nchi yetu yote, walikuwa wanasema no reforms, no elections. Lakini kwa upande wa pili pia inasemekana hata baadhi ya reforms zilizofanyika hawajawahi kuzikiri sehemu yoyote. Kwa mfano, wakurugenzi kutosimamia uchaguzi, mgombea binafsi, mgombea kupita bila kupingwa, kuunda tume huru ya taifa ya uchaguzi, kuunda sheria mpya ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Sasa kama serikali ni kweli hamjawahi kufanya reforms na ndio maana hawakushiriki uchaguzi, hilo unaweza ukatusaidia. Mwisho, kuna debate kwangu mimi, kuna debate inayozunguka sana kwamba katika maandamano, umesema sio maandamano. Kwa kweli ukiangalia uharibifu uliofanyika, maana maandamano unakuwa na bango lako, unafikisha ujumbe sehemu, unapokelewa. Sasa haya maandamano ambayo vituo 600 plus vinachomwa, magari, pikipiki, yamebadilika jina na position ya kutoka kwenye maandamano pengine kwenda kwenye kitu kingine ambacho sijakifahamu. Lakini kuna debate kwamba ni watu wangapi wamefariki. Maana Al Jazeera wanatuambia 700, unakwenda kuna taasisi nyingine zinasema watu 10,000, wengine wanasema 10. Kwa hiyo sasa ili tuwe kwenye perspective, iwapo kuna takwimu za watu wangapi waliouawa au waliokufa, maana wakati mwingine Dr. Shaba aliwahi kutoa postmortem kwamba mtu alishtakiwa kwa kumgonga mtu, lakini kumbe yule mtu wakati anakuja anafunga breki, mtu kama Kulango hapa ndo ilikuwa uhai wake unafikia ukomo, akakolapse akaanguka. Sasa yule dereva amemshtaki, baadaye ushahidi unakuja anasema alikufa kifo cha asili kwa sababu ndo muda wake ulikuwa umefikia ukomo. Kwa hiyo kwamba ni wangapi?
Vyombo vya dola vina kiapo na serikali na viongozi wana kiapo cha kulinda nchi hii na kulinda rasilimali zake. Wala hii nchi haiwezi kaendeshwa kwa remote. Wala hii nchi haiwezi kaendeshwa kwa remote. Nimesema kuna mstari mwembamba wa mazingira haya ambapo tumeshafika level hiyo kwamba lolote linalotokea tunasema hii ni serikali. Lakini mimi niwaambieni, nimekuwa waziri wa mambo ya ndani. Kama kuna muda jambo hilo lisingekuwa limefanyika kwa viongozi wa CCM, nchi hii moja kwa moja ilikuwa inaenda kuamini kwamba haya mambo yanayotokea ni ya chama na chama. Huku Mkuranga, Rufiji, Kibiti waliuawa zaidi ya wenye viti wanaotokana na CCM zaidi ya 100. Hivi hiyo sorting nyie mmewahi kuwaza kwamba hawa watu walikuwa wana sort vipi? Lakini Serikali ilichukulia tu huu ni uhalifu. Haikuchukulia ni chama kimojawapo kimefanya, ilichukulia huu ni uhalifu. It is very dangerous tunapokuwa kwenye taifa likitokea jambo lolote tunadhani ni vyombo vya dola. Hii ndo njia ninayosema tunatafutwa. Unatafuta kuondolea heshima chombo ambacho ndio kimepewa dhamana ya kulinda rasilimali za nchi. Sasa mapungufu ya mtu mmoja mmoja yaliwahi hata kujitokeza zamani. Sitaki kutaja maeneo ambayo watu walipoteza wapendwa wao, lakini ziliwahi kuundwa tume zika investigate viongozi wakuu kabisa kwenye taasisi yetu. Jamani, si mnakumbuka? Iliwahi kwa tabia ya mtu mmoja mmoja huwa ipo. Lakini kitu kimoja ambacho tuepuke ni kuona taasisi yetu, tuone mmoja mmoja. Inaweza ikatokea hiyo. Watu wangapi? Na mmoja aliyeuliza amenisaidia kabisa, anasema mbona majengo mnataja, mbona vitu mnataja? Na hiyo ndio sababu ndugu zangu hatutaji watu. Guys, tunaongelea maisha ya watu. Tunaongelea watu wamepoteza wapendwa wao. Haya si majengo. Ni nchi ya aina gani hiyo ya kucelebrate mtu, maisha ya mtu? Guys, and these are the things ambazo tunaenda kwenye miko, ni vile halijakukuta wewe. These are the things ambazo siku hizi watu wameshakuwa wepesi tu. Mtu ameondokea na mpendwa wake, wewe una post. Like una post kama picha ya engagement. And mimi huu mshangao hata sijaanza leo, hata wakati wa COVID bungeni nilisema hivyo, guys, why are we celebrating? Why are we celebrating loss of lives? Kwa nini tunataka kusherehekea watu kupotea? I thought we admit jambo limetokea ambalo Watanzania wote tunajua jambo limetokea. Limetokea jambo lililo cost lives, ndio hivyo. Vurugu yeyote ikitokea there is a loss of lives. Tume nani wote. And then we are now busy. We are now busy tunataka, and at the situation ambako kuna mtu amepoteza mpendwa wake, sisi tunataka tuanze kuhesabu kama watoto wamezaliwa. Tunataka tuanze kuhesabu kama mafanikio. Guys, mnataka tuhesabu kama magari. Lives ya watu mnataka tuhesabu kama magari. Guys, now watu wamepoteza wapendwa wao, mnataka tuhesabu kama magari. Na wengine wanataja tu, hayuko hata hapa, anasema ni watu hawa, hayuko hapa hata hapo, hayo anasema tu ni watu hawa hapa, ni idadi hii. Sehemu nyingine tunaona mili inawekwa pale, nyuma yake kuna magari plate number hata si za nchi hii. Na sisi kwa sababu kitu kikishakuwa mtandaoni tunakiamini kama kilivyo. Kuna sehemu mpaka taasisi ile ikaomba radhi kuposti kwamba hii picha si ya Tanzania. Sisi tumeendelea tu kuona hivyo hivyo. Guys, why are we celebrating it? Huku mimi naendelea na kwenyewe kukuona kama ni kutaka kuimba wimbo wa aliyekuwa na lengo la jambo hili. Na mtu aking'ang'aniza nikiona watu wanaingia na mabomu alafu wanang'ang'aniza kwamba wamekufa wengi, naanza kuhisi kama vile wanawaona, wanawajua waliowaua. Ambaye hayuko hata hapa amejuaje? Guys, si mlikuwa mnaona hata na nyie ameanguka mmoja pale, kaanguka hivi pale yes, we admit that vurugu hii has been with loss of lives. Alafu wale wanaoonesha hectares and hectares za watu wamelala. Sisi jamani, hivi do you know, What does it mean? Watu hiyo kama wale wanaotaja. Sisi tuliwahi kushuhudia mambo ya aina hiyo kwenye nchi moja jirani. Do you know, kwanza tu kwanza mji huu tu harufu yake ingekuwa hivi. Unajua damu ya binadamu ilivyo? Wanaongelea tu elfu ngapi, si laki ngapi. Guys, tuwe makini, there is an economic war hapa kwenye nchi yetu hapa. Jambo lingine amesema mwenyekiti, reforms. Reforms zimefanyika. Reforms zimefanyika. Jambo lililohusisha sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi limefanyika. Ilikuwepo tena haya kutoka chama tawala ya kwamba mtu asipite bila kupingwa. Haya yaliletwa na wadau pamoja na vyama vingine kwamba pasiwepo na hii mambo ya mtu kupita bila kupingwa. Yalikuwa accommodated. Hii ni level ya kusikiliza. Yalikuwepo mambo ya kuwa na wakurugenzi kutokusimamia. Yaliletwa na yenyewe, yalifanyika. Kulikuwepo na mambo ya kwamba hivi vyama vingine vinakuwa vyama vya upinzani bado vichanga, visaidiwe magari. Ilifanyika, vyama vyote vyenye wagombea walipewa magari. Nadhani mgombea na mgombea mwenza. Ilipita hiyo na yenyewe kwenye sheria. Sasa hii nyingine ambayo ilikuja kuletwa 3 months before the election, ndo mambo ya kuanza kujiuliza hao watu wanaitakia nini Tanzania? How can you do that one? Na Amidi hapa amesema jambo la mgombea mwenza, mambo ya katiba. Wapi waliwahi kuandika katiba kwa miezi 3 na waelekee kwenye uchaguzi? Hata ile pendekezo tulipambana karibu miaka 5 na hatukuipata. Miezi 3 unapata katiba gani?